Naam, hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu sana katika taarifa za upeo wa TV47. Tumekuandalia taarifa tumbi nzima, lakini mwanzo tupate vidokezo. Yajayo katika upeo wa TV47. Waziri wa biashara na viwanda Moses Kuria amesema hataomba msamaha kwa matamshi yake dhidi ya wanahabari.
I am not apologizing. First, they should apologize to Gerard and I, whom they have threatened to fire just for wanting to write an article that is balanced.
I saw one journalist saying the president should defend us from Moses Kuria. That's fine. I will do my bit. But I want to ask them, so who is going to defend me from rogue media?
Wabunge waendeleza vikao vyao kupigia kura vipengee kadhaa kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2023. Na naibu gavana wa Siaya William Oduol ajipata kikangoni leo kujibu tuhuma za ufisadi dhidi yake. Na mtazamaji, sasa karibu kwa takriban dakika 25 ni kufahamisha taarifa hizi kwa kina zaidi. Tafsiri kwenye lugha ya ishara anafahamika kama Roda Nyamai, wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja ni kwamba mfuasi mmoja wa mhubiri tata Paul Mackenzie amefariki akiwa katika kituo cha polisi, huku wengine wawili wakikimbizwa hospitalini baada ya kuugua. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno, mhubiri tata Paul Mackenzie na washukiwa wenza watasalia korokoroni kwa siku 27, huku watetezi wa haki za binadamu wakisema kuwa bado kuna mengi ambayo hayajawekwa paruanja kuhusu yaliyotokea katika msitu huo wa Shakahola.
Mfuasi mmoja wa mhubiri tata Paul Mackenzie, Joseph Juma Buyuka, amefariki alipokuwa anapokea matibabu katika hospitali ya Malindi baada ya kukataa kula alipokuwa rumande. Marehemu Buyuka ni miongoni mwa wafuasi 30 wa Mackenzie waliokamatwa baada ya kushiriki mfungo wa hiari. Evans Kolombe na Frederick Karemi pia ni miongoni mwa wafuasi hao na sasa wamelazwa hospitalini baada ya afya yao kudorora. Na sasa shirika la Haki Afrika limetamaushwa na kisa hiki, huku wakitaka waathiriwa walioangukia mtego wa Mackenzie kuachiliwa huru.
Even as we speak presently, you know that even the ones that have been rescued are now still insisting on fasting, which means that this is something that will take a while. And we are very disturbed to see that the government is now opting to charge these individuals in court instead of offering psychosocial support.
Provisions of the Persons Deprived of Liberty Act, however, since the respondents have been detained pursuant to a court order, it is also the responsibility and duty of this court to ensure that their rights are not impeded upon.
Haya yakijiri, mhubiri tata Paul Mackenzie pamoja na washukiwa wenza watasalia katika gereza la Malindi hadi tarehe 27 mwezi huu, ambapo mahakama itabaini iwapo washukiwa watazuiliwa katika rumande kwa siku 60 zaidi.
Since the other side of the story is not known at the moment, I will only direct that the rights of the respondents be protected while in custody. I'll also direct that the prosecution obtains instructions so as to respond on the allegations on the next mentioned date.
By now we should have been advanced in terms of the prosecution, but it took quite a while for them to even decide on what charges, I mean, what charges to prefer against Mackenzie and his colleagues.
Jumla ya watu 336 wameaga dunia katika msitu wa Shakahola baada ya kujihusisha na mahubiri potovu ya Paul Mackenzie. Na sasa shirika la Haki Afrika kupitia mkurugenzi mkuu Hussein Khalid wanatueleza kuwa kuna mengi yaliyojiri katika msitu huo ambao Wakenya wengi wangali kufahamu.
Talked to those first few families there, and they told us that they were informed that it's not just a word of God. Yeah, there is a possibility of, I don't know, indoctrination of some kind, or the use of psycho Mental possession of some kind that was used against these individuals.
Siku ya Jumatano, maafisa wa jinai wakiongozwa na mpasuaji mkuu serikalini Daktari Johansen Oduor walikagua miili 27 ambapo miili 25 ilikuwa imeoza kupindukia, huku njaa ikisalia sababu kuu ya vifo hivyo.
Majority of these bodies that we saw today were severely decomposed, being that 25 of them were severely decomposed, while 2 of them were moderately decomposed. And as per the cause of death, we were able to establish that 16 of them died because of starvation, while 12 of them were too much decomposed that we were unable to find what was the cause of death.
Elizabeth Atieno, TV47.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Wabunge kwa sasa wanaendelea kupigia kura vipengee mbalimbali vilivyoko kwenye mswada wa fedha mwaka 2023. Mtazamaji, tuvuke moja kwa moja hadi katika majengo ya Bunge la Kitaifa ambapo shughuli hiyo inaendelea.
To move that clause 62 be amended as per the order paper. And again here, Honorable Chair, this is where they were providing a fine of 1 million shillings, or I think 10 times the tax due. But so we are proposing to reduce that to at least two times the tax due, so that we reduce the penalties that are being imposed on taxpayers when they are not able to, for example, use the eTIMS system or remit their taxes on time. With that, I beg to move, Honorable Chair.
I propose a question that clause 62 be amended as proposed by the Chair of Finance Committee. I now put the question that clause 62 be amended as proposed by the Chair of Finance Committee. Will as many of that opinion say aye? Will as many of the contrary opinion say nay? The ayes have it. I now put the question that the clause 62 be as amended be part of the bill. Will as many as that opinion say aye? Will as many of the contrary opinion say nay? The ayes have it.
Clauses 63, 64, and 65.
I propose that clauses 63, 64, and 65 be part of the bill. I now put the question that clauses 63, 64, and 65 be part of the bill. Will as many of that opinion say aye? Will as many of that opinion or contrary opinion say nay? The ayes have it.
Clause 66.
I now propose that clause 66 be deleted. Mover.
Honorable Chair, I propose that I move that clause 66 be amended as per the order paper, be deleted as per the order paper. Honorable Chair, this amendment is to delete the proposal to run concurrent civil and criminal proceedings relating on tax matters. Again, we listen to the members of the public. We want to give them a chance of a fair hearing when they go to court, and we're not going to allow that those two cases to continue concurrently.
Thank you. I now propose the question that clause 66 be deleted. I put the question that clause 66 be deleted. Will as many of that opinion say aye?
Na mtazamaji, ni kikao ambacho kinaendelea hivi sasa, vipengee mbalimbali vikipigiwa kura. Taarifa ambayo tunazidi kuipika tutakupakulia ikitimu mwendo wa saa 3 kwa kina zaidi. Kwenye taarifa nyingine, naibu gavana wa kaunti ya Siaya William Oduol amejitetea mbele ya seneti kuhusu kung'atuliwa kwake na kusisitiza kwamba sababu iliyomfanya kukwaruzana na kaimu msimamizi wa fedha Jack Oginda ni kuhusiana na matumizi ya fedha bila kufuata sheria. Wawakilishi wa wadi kupitia wakili wao nao wanashikilia kwamba naibu gavana alikiuka vipengee vya katiba vya ununuzi na kuwanyanyasa maafisa wa kaunti hiyo. Mvutano huo sasa ukimhusisha gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, na kama Paul Kirobi anavyoarifu ni kwamba iwapo seneti itaidhinisha kauli ya wawakilishi wadi, basi huenda William Oduol akaondolewa ofisini.
Naibu gavana wa kaunti ya Siaya William Oduol anakabiliwa na wakati mgumu kwa mara nyingine katika bunge la Seneti baada ya kung'atuliwa na wawakilishi wadi kaunti ya Siaya, hatua ambayo tayari imeonekana kumjumuisha gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo. Hata hivyo, akijitetea katika bunge la Seneti, Oduol ameliambia bunge la Seneti kwamba hakupewa nafasi ya kusikilizwa na wawakilishi wadi kabla ya kung'atuliwa kwake.
Katika kikao hicho ambacho kilimtoa jasho William Oduol alisema kwamba sababu kuu ya kumkaripia kaimu msimamizi wa fedha Jack Odinga ilisababishwa na kubainika kwa matumizi ya fedha bila ya kufuata sheria. Lakini wawakilishi wa wadi wanasisitiza kwamba kaimu msimamizi wa fedha Jack Odinga hafai kuwajibika moja kwa moja kwa naibu gavana huyo. Wawakilishi wadi wanamshtaki Oduol kwa masuala kadha wa kadha, mojawapo ikiwa ni utumiaji wa mabavu kwa maafisa wa serikali ambayo inahusisha ukatili, uhasidi na kumdhalilisha mfanyakazi. Makosa mengine ikiwa ni kutoa mwongozo potovu kwa bunge la kaunti, ikiwemo kuwaambia wawakilishi wadi kwamba utoaji wa fedha za ufadhili wa masomo ulikumbwa na ufisadi na kwamba walimu wakuu waliwachwa nje wakati wa kuhusisha umma. Aliongezea na kusema kwamba fedha za ujenzi wa uwanja wa Siaya zilitengwa katika bajeti ya mwaka 2022 mwaka 2023 na kwamba fedha hizo ziliondolewa. Aidha, wawakilishi wadi wanasisitiza kwamba naibu gavana alisema uongo aliposisitiza kwamba wenyeji wa Alego Usonga wasiojiweza walitengwa katika bajeti, swala ambalo lilibainika kwamba fedha hizo zipo katika bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024. Hata hivyo, pia wanamshutumu naibu gavana kwa kutumia shilingi milioni 18 kurekebisha ofisi yake, kwani hakukuwepo na mipango hiyo katika mipango ya bajeti. Bunge la Seneti litaendelea na vikao vyake hadi siku ya Ijumaa, na iwapo Seneti itaidhinisha mwelekeo wa wawakilishi wadi, basi huenda akang'atuliwa kulingana na katiba, ikifuatiliwa jinsi ya kumng'atua gavana kikatiba. Hii ndio itakuwa mara ya kwanza kung'atuliwa kwa naibu gavana nchini. Paul Kirobi, TV47.
Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, waziri wa biashara na viwanda Moses Kuria amesema hataomba msamaha kwa matamshi yake dhidi ya vyombo vya habari. Akizungumza katika majengo ya bunge, Waziri Kuria alitetea kauli yake na kusema kuwa lazima vyombo vya habari viwajibike kwa vitendo vyake. Haya yamejiri wakati maseneta wa muungano wa Azimio waliondoka kwenye ukumbi wa seneti wakizushia hatua ya Spika Amason Kingi kumruhusu Waziri Kuria kuhutubia seneti. Apollo Kamau anatuarifu katika siku ambayo mashirika ya kupigania haki za binadamu yalitishia kwenda mahakamani kumshinikiza Kuria kujiuzulu.
Licha ya shinikizo kwake kuomba msamaha kutokana na matamshi yake yanayotishia uhuru wa wanahabari, waziri wa biashara na uwekezaji Moses Kuria alisimama kidete na kusema kuwa hataomba msamaha, huku akitaka vyombo vya habari kuwajibika kwanza.
I'm not apologizing. First, they should apologize to Gerard Andayi, whom they have threatened to fire just for wanting to write an article that is balanced. My friend, I've been a media owner before. I've been a writer in your newspapers and all that before. There's nobody who is pro-media more than me. But I know the difference between media and what Thomas Baldwin called the prerogative of the harlot, the exercise of power without responsibility.
Kuria aliyefika mbele ya seneti kujibu maswali alikumbana na pingamizi za maseneta wa muungano wa Azimio waliotaka Spika Amason Kingi kumpiga marufuku kuzungumza kutokana na matamshi yake, wakidai tayari kuna hoja ya kutokuwa na imani naye.
I will therefore allow the Cabinet Secretary to proceed.
Kuria, as you know, is the poster child of hate speech and ethnic contempt in this country. His very acerbic tongue is a stuff of legend in this country. And for the Senate to afford him an opportunity to essentially sanitize himself this morning, especially in the circumstances that he is facing a censure motion that has been brought by the minority side.
Waziri Kuria vilevile huenda akajipata taabani baada ya shirika la Haki Afrika kusema kuwa litamshtaki ili aondoke afisini.
It would appear like a policy has been put in place to intimidate, to harass, and to threaten media houses. And when they begin this way, they don't stop. They push. You people must push back.
Kuria Moses has no respect for himself. He has no respect for institutions. He has no respect for this country. And the best thing the president can do before he steps down is to sack him.
Kuria alilikemea shirika la Nation Media kwa kuchapisha upekuzi kuhusu mafuta ya kuliwa na kuwaita makahaba, huku akipiga marufuku matangazo ya serikali kwa shirika hilo.
Mtazamaji, tubadilishe dira tuangazie masuala mengine. Madereva na wamiliki wa matatu kaunti ya Kisumu sasa wanalilia hali ya juu ya uchumi na ongezeko la bei ya mafuta.
Wamesema wanapata hasara kubwa na wengi wanapoteza kazi. Katibu wa wanaomiliki matatu katika kaunti ya Kisumu, Felix Ochieng, amesema kuwa wahudumu hao wamefuata sheria na kanuni zote kama inavyotakikana na mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA, ila bei ya mafuta inawafanya wapate hasara kubwa.
Waendeshaji matatu kaunti ya Kisumu wamelalamikia gharama ya juu ya maisha na ongezeko kwa bei ya mafuta, wakisema imewafanya wengi kupoteza kazi.
That as the matatu industry, we are going through the worst times in our business. The fuel price has gone up and other levies have also been up.
Hii inakuja wakati wabunge katika serikali ya kitaifa wakijadili mswada tata wa fedha unaonuia kuongeza bei ya mafuta kwa asilimia 16.
The increment of the VAT percentage on fuel, which has been 8%, this time we've been told it's going to be 16%. That is 100% increment on the VAT, which will bring the price to around 200 shillings per liter on fuel. And this one will automatically inflate other prices like spares and maybe tires, anything that will be used in management of the matatus.
Wadau hao wakiongozwa na Felix Ochieng ambaye ni katibu wa wanaomiliki matatu kaunti ya Kisumu wameelezea kuwa magari kadhaa yameuzwa au kumilikiwa tena kwa sababu ya kukosa kumaliza deni.
This has forced most of motor vehicle owner to sell their vehicles to other people, and some have been taken back by the financiers because of failure to pay loans in time.
Ameongezea kuwa wamefuata kanuni zote kama inavyodaiwa na mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama NTSA, ila bei ya mafuta na gharama ya maisha inawakosesha usingizi.
Our drivers and conductors through their circles have managed to secure driving license and PSV budgets for every particular person. But for the past 4 or 5 months, the business has been on the lowest side. This has forced most of motor vehicle owner to sell their vehicles to other people, and some have been taken back by the financiers because of failure to pay loans in time.
Clarkson Chacha ambaye ni dereva wa taksi amesema kuwa wanatumainia mambo kuwa mazuri ili warudi kwa maisha yao ya kawaida.
Unapata fuel imepiga because unapata client sasa, ukiwa ulikuwa una pali ulikuwa na mchaji 1000, saa hizi lazima umchaji 2000 mara mbili au mara tatu, ndio at least uweke fuel na ubaki na kitu ya kwenda nao kwa nyumba.
Vera Alberta, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa nafasi ya kupata glesi ya maji. Nitakuwa narejea na taarifa zaidi muhimu, endelea kuganda nasi.
For the biggest of guests, from politicians to entertainers to content creators to whichever kind of a person you want to think that you'd want to see on the show, this is the place to be. Dr. Ofweneke tonight.
Each and every Wednesday. My name is DJ Lizni, not your ordinary DJ.
And of course, they call me the Eagle himself, your host, Dr. Ofweneke is my name. Of course, everyone is at 7:30. See you then, don't touch.
Make sure to join us.
Tell your landlord as well. Jua unalipia wapi rent.
Sikose.
From politics, health, cooking, relationships, and entertainment. Join Linda Alela every weekday from 6 a.m. to 9:30 a.m. only on Morning Cafe.
Your health is not just about going to the hospital. Your health is about prevention, it's about what you eat, it's about where you live.
For this reason, the Body Garage Show exists.
The part of the brain that deals with communication.
Called primary hypertension, which means that we don't find a reason for that.
Join me, Dr. Chepsi, every Thursday, 8 p.m.
Hello and welcome to yet another edition of Beyond the Limit. We have not even scratched the surface when it comes to knowledge about disability. Beyond the Limit with me, Zainab Mohammed, every Saturday at 7:30 p.m.
You know what pops in my house more than the
Na mtazamaji, karibu nizidi kukutaarifu taarifa hizi za upeo wa TV47. Hii leo wasanii na wa muziki kote nchini ama kote ulimwenguni walijitokeza kuadhimisha siku ya muziki duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 21 mwezi Juni. Humu nchini wasanii walisherehekea siku hii kwa namna mbalimbali, huku wito ukitolewa kwa serikali kuwashinikiza wasanii na mashirika ili kukuza vipaji vyao. Chichi Josephine na uketo wa taarifa hiyo.
Ni siku ambayo inajulikana pia kama Fete de la Musique. Siku hii huzingatiwa kuheshimu wanamuziki wa kitaalam na wanamuziki kote ulimwenguni. Katika kaunti ya Nakuru, wanamuziki tajika na chipuka walijimwaya mwaya kwenye ukumbi wa michezo ya kuigiza wa Nakuru, ambapo maadhimisho ya siku hii yalifanyika. Hapa kila mmoja akionyesha weledi wake kwenye usanii. Hata hivyo, wanamuziki waliomba shirika la haki miliki ya muziki zipitia kama waimbaji, huku wakitoa ombi kwa Rais William Ruto kuwapa mirahaba itakayowawezesha kuongeza mapato kutokana na usanii wao.
Kuna hii kesi ambayo iko kotini kuhusu royalties, hii watu wa Priski, MSSK, ile sisi hatupati royalties sana sana Turkana County. Sasa unaona ya kwamba tuko nyuma na tunajaribu tu kujikakamua kimziki.
Katika kaunti ya Machakos, mashindano ya muziki yalifanyika leo katika shule ya upili ya Kwanthanze, ambapo walimu walihoji kuwa ipo haja ya kuwekeza zaidi katika sekta ya muziki, hususan kwa wanafunzi ili kuwapa fursa ya kunoa talanta zao.
Hao wanafunzi in future, kwa sababu ni CBC, JSS, wanaweza kuwa wanamuziki in future wanaweza kuwa wanamuziki.
Aidha, swala la utozaji ushuru liliibuka ambapo wasanii waliomba kushushwa kwa kiwango cha ushuru kwa wasanii.
Hata kama itakuwa kitu kama 5, 3, 2 hivyo. Bora tu kuna ka taxation mahali. That will make us as artists to be more professional.
Chichi Josephine, Runinga ya TV47.
Kwingineko, polisi wanachunguza kisa cha mauaji katika mtaa wa Dandora hapa jijini Nairobi, ambapo mwanamume mmoja anadaiwa kumuua mkewe kwa kumdunga kisu shingoni. Eric Matika anaarifu.
Ni mtaa wa Dandora. Leo hii asubuhi mapema, Tobias Nzola mwenye umri wa makamo amejisalimisha katika kituo cha polisi cha Dandora kwa madai ya kumuua mkewe Agnes Kanini kwa kumdunga kisu shingoni.
Nilisikia tu bwana yani mtu ameanguka hapa chini. Kuangalia kwa dirisha yangu naona ni huyu mzee. Nikashindwa sasa huyu ni kurushwa amerushwa ama amejirusha. Kutoka hapo alipanda tu kama anakimbia. Kukaa nikaona gari za polisi. Gari moja ndio iliingia hapa ya polisi. Wakaanza kuongea chenye aliulizwa, Wakiwa hapa kwa balcony, umeona ufanye hivi. Mzee akawa akapiga nduru. Kupiga nduru ikawa saa nasikia ati saa umeua bibi, umebaki na nani? Hurumia watoto wako.
Kulingana na majirani, wawili hao wamekuwa na tofauti za kinyumbani baada ya mwanaume huyo kupoteza ajira. Mzozo unadaiwa kuchipuka baada ya mwanaume huyo kumwomba mkewe shilingi 1000 za kupeleka kwa chama, pesa ambazo marehemu alikuwa amepanga kumtumia mwanawe kama nauli ya kutoka shuleni.
Saa zingine unamkuta akiosha masafuria, ako na viazi amebeba, amekuja kupika apelekee bibi chakula na pale phase 2 juu ameweka M-Pesa mama. Lakini mama ni hard working. Bwana anashota maji nini nini hivyo. Ni tunaona ni giri ya kwenda kwa chama. Labda naye bwana mahali juu kama bwana yuko kasi aweza kuwa na depression. Sasa walitishana, alikuwa anataka giri ya hiyo chama. Naye bibi akasema mtoto anakuja Friday. Sasa hiyo Friday ndio arudi juu.